Karibuni katika chaneli ya Afya na Raha International TV, na leo tunaangalia afya ya kinywa. Kama hujasubscribe katika chaneli ya Afya na Raha International TV kwa sababu ya video mbalimbali zinazohusu masuala ya afya, ujasiriamali na mambo mbalimbali, music na habari mbalimbali na burudani mbalimbali, kwa mfano mazoezi na vitu mbalimbali, hebu nenda kusubscribe upate manufaa zaidi kupitia chaneli ya Afya na Raha International TV. Chaneli hiyo inahusika na masuala mbalimbali ya habari, masuala mbalimbali ya afya, inahusika na masuala mbalimbali ya ujumbe wa Mungu kuhusiana na masuala ya sasa hivi yanayotokea katika ulimwengu wetu. Lakini leo Afya na Raha inaletea habari ya afya ya kinywa. Unajua meno ni ya thamani sana. Ukiwa mtu akiumwa jino tu utaona mtu anahangaika na nini. Lakini sasa leo naletea afya ya kinywa kwa sababu watu wengi hawajui ni namna gani ambavyo unatakiwa usugue meno yako. Wafahamu sana faida inayopatikana katika utumiaji wa mswaki au dawa ya mswaki. Dawa ya mswaki nzuri ni ile ambayo ina fluorides kwa sababu ya kuimarisha afya ya kinywa chako na meno vizuri. Lakini kupiga mswaki kwa siku mara mbili ni vizuri sana. Kabla kwenda kulala, piga mswaki wako vizuri. Piga mswaki asubuhi unapoamka, piga mswaki unapoenda kulala pia. Na ni vizuri sana. Na nashauri sana kama wanaokunywa breakfast, ni vizuri sana ukaanza kunywa breakfast afu baadaye ukaanza kusugua mswaki, kwa sababu kuna madini ambayo yanakuwepo katika meno yako yanakuwa mazuri baada ya kuamka asubuhi, kwa sababu umeshasugutua mswaki usiku. Maanake asubuhi ukiamka, kama una chai yako, chakula, kula kwanza, alafu then ukasugue mswaki uende kazini ukiwa kinywa chako kilikuwa vizuri sana. Lakini muda gani ambapo unatakiwa utumie kupiga mswaki? Muda gani? Unatumia dakika 2 tu kwa siku. Dakika 2 kama ni asubuhi, dakika 2 na jioni dakika 2. Mtu anakuta na mtu anasugua mswaki nusu saa nzima hadi mpaka meno yanabadilika, yanakuwa mpaka unaona mtu anaona mpaka damu zinatoka. Anasugua kweli kwa nguvu. Huo sio usuguaji mzuri wa meno, unaharibu fizi zako na utasababisha bakteria kushambulia sehemu za meno yako na kuharibu fizi, na utapata shida zingine, utavimba taya na vitu mbalimbali. Kwa hiyo itakunyima raha katika maisha yako. Kwa hiyo sasa huu mswaki, kuna watu huu mswaki unakuta mswaki yani umeliwa, mtu ametumia mswaki miezi 6 habadilishi. Hiyo ni tabia moja mbaya sana na inaathiri meno. Watu wengi wanapata shida kwa sababu habadilishi meno, habadilishi mswaki. Habadilishi mswaki. Kwa hiyo lazima abadilishe mswaki. Angalau kwa miezi 2 hadi 3 badilisha mswaki wako. Hata miezi 3 ni mingi sana. Mtu ukiweza kubadilisha toothbrush yako kwa mwezi mmoja au miezi 2 ni nzuri sana, ili kulinda afya ya meno yako vizuri. Sio kama miezi 6, miezi 7 mswaki mmoja unakuta umekuwa kama vile brush ya viatu iliyoisha. Kwa hiyo itakupatia shida. Kwa hiyo vizuri uzingatie katika afya ya kinywa chako. Sasa kuna mtu mmoja nikamuulizaje, hivi kati ya meno na ulimi kipi kinachotoa harufu sana? Akaniambia meno. Sio meno, ulimi. Sugua ulimi wako vizuri. Hata ukipita kwa ukikaa na kama umeoa mchumba wako, wewe umeolewa, hata ukiongea asione harufu nyingine ambayo inatoka kwenye meno. Japokuwa wengine wanatoka kwenye tumbo. Kwa wale wanaofuatilia kwenye channel hiyo nifundisha kuna somo linaitwa mama magonjwa mengine. Kuna wengine badala ya haja kuitolea huku wanatolea mdomoni. Hiyo kwa sababu wale kitu ndio constipation, yani ufungaji wa choo. Watu waendi chooni kwa siku mara tatu mara mbili. Kwa uende chooni vizuri inavyotakiwa. Unashangaa unapitisha siku uendi chooni, siku mbili tatu uendi chooni. Hiyo ni shida, ndio constipation. Ni mama magonjwa mengine, kwa sababu tumbo, niwaambie, utumbo wa binadamu urefu wake, utumbo mwembamba sana urefu wako mara 8, utumbo mpana sana urefu wako mara 1. Kwa hiyo ukiwa na vinyesi vingi pale vitoki vinasababisha shida. Sababu baada ya kinyesi kuitolea mdomoni na nini huku chini, harufu ile unatolea mdomoni. Sasa uko siko. Kwa hiyo unalinda tu ulimi. Sugua ulimi wako vizuri, sugua huku pande zote, pande za kulia, kushoto, chini ya ulimi pote usugue na ulimi wako pia uangalie vizuri, utakuwa vizuri. Kisha sugua hivyo basi, utakuwa vizuri na utakuwa salama katika meno yako. Tumia dawa ambazo zimekuja sasa hivi, inaitwa Herbal medicine for teeth.
Kuna hizo Colgate Herbals, nimeona Colgate Herbals, so White Dent Herbals. Kwa hizo ni zile za habo habo ni nzuri sana, zinasaidia sana kwa sababu wengine wana eucalyptus, wanaweka eucalyptus ambayo ni mkaratusi, kuna minti, mnanaa na vitu mbalimbali. Kwa hiyo hizo za ukitumia toothbrush ambayo ina fluorides nzuri, alafu imetengenezwa na hizo mimea, itakusaidia sana katika afya ya meno yako. Meno ndio kila kitu, na Afya na Raha Leo International TV imewaletea faida za utumiaji wa mswaki vizuri, kwa sababu tafiti zilizofanyika kwamba mtu anayesugua mswaki anapunguza shida tena pia za moyo. Ukipiga mswaki vizuri, afya yako ya kinywa inasaidia pia kupunguza magonjwa kama ya moyo, shida za kufeli kwa moyo wako pia. Lakini ukipiga mswaki vizuri unakuwa comfortable, hata unapokuwa kwenye vikao na sehemu mbalimbali unajiamini. So unapita kwenye kikao unajishtukia. Kwa hiyo ndio hivyo, lazima mchunge meno yako, piga mswaki kwa siku mara mbili. Endelea kufuatilia katika channel ya Afya na Raha International TV. Kwa hiyo lazima upige mswaki wako vizuri, kisha weka dawa yako. Hayo piga mswaki sehemu zote. Taratibu taratibu. Taratibu. Haya zote. Ulimi. Yes. Kwa unakuwa vizuri. Kwa hiyo lazima ufanye hivyo ili kama kinywa chako ni kichafu, nasafisha, basi mambo yanakuwa vizuri. Karibuni katika Afya na Raha International. Kama huja subscribe channel hiyo, subscribe ili upate mafundisho zaidi kuhusiana na masuala ya afya. Kwa wale wanaokupenda, ukisubscribe utakuwa wa kwanza kuwa unatazama video za kutoka katika channel ya Afya na Raha International TV. Karibuni sana.